Wakristo kuoa mke mmoja, hii ni mipango ya shetani. Mimi nawaambia ni ukweli. Mkristo au Wakristo kuoa mke mmoja ni mipango ya shetani.
Watu wa Mungu mnaonisikiliza sasa, hapo hakuna haja ya ufunuo. Biblia ilisema walitoka kwetu lakini sio wa kwetu. Kwa nini Biblia ilisema walitoka kwetu lakini sio wa kwetu? Utawatambua kwa matendo yao. Wananena kama ni wa kwetu, wanaishi, yani kuna namna ambazo wanaigiza kuishi ni kama wa kwetu. Ukiwaona katika kutamka kwao, wanavyojitengeneza kwa nje ni kama na wao ni Wakristo, lakini ndani kuna makusudi ya kishetani. Lakini ndani, nyuma ya hawa watu kuna kusudi ovu la kishetani. Kwa mfano Isaya Benson Mwakilembe, wewe unadiriki kusema kwamba ndoa ya mke mmoja kwa Wakristo ni ushetani. Wewe ni nani by the way? Wewe ni nani mpaka uwe na ujasiri wa kuongea neno kama hilo la kusema kwamba ndoa ya mke mmoja kwa Wakristo ni ushetani? Wewe ni nani wa kuweza kumpinga Yohana Mbatizaji? Yohana Mbatizaji kusema alikuwa mkurupukaji ndio maana alikatwa kichwa. Wewe ni nani Isaya Benson Mwakilembe? Wewe ni nani?
Na Yohana Mbatizaji kimsingi, mkumbuke, alikurupuka. Yaani hilo nitaliongea vizuri kabisa. Yohana Mbatizaji alikurupuka. Kwa sababu Yohana Mbatizaji injili aliyokuwa amepewa na Mungu ilikuwa ni ya kuandaa njia ya Yesu Kristo ili aje. Na Yesu ameshakuja. Yohana Mbatizaji alitakiwa kuacha kila anachokihubiri, aungane sasa na huyu aliyekuwa anamtambulisha kwa watu kuwa huyu ndiye ajaye ambaye ni Yesu Kristo. Lakini Yohana Mbatizaji hakufanya hivyo. Alipoona wanafunzi wake wamempelekea habari kuwa Bwana yule uliyembatiza ambaye ni Yesu Kristo anafanya mambo makubwa sana, Yohana Mbatizaji akaingia wivu, akasema basi yeye mimi nipungue, yeye azidi. Na yeye Yohana Mbatizaji akaamua kutoka na ya kwake huko. Ametoka na ya kwake akaenda eti ikulu kwenda kuonya Herodia, Herodia huyu, wewe Herode unalala na mke wa ndugu yako sijui nini na nini. Matokeo yake yakawa ni kukatwa kichwa gerezani kwa sababu hakujali mipaka. Maana pale mjini pale yuko nabii ambaye nabii huyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Lakini huyu kwa sababu yeye hajali mipaka, huyu Yohana Mbatizaji hajali mipaka, akaamua kutoka na hiyo. Hey, wewe unalala na nini? Sasa yule binti Herodia alipocheza, Herode alipomuuliza unataka nini, mama yake akaona kuna mtu mmoja huwa anatubania riziki hapa. Si tuko hapa kwa mfalme anatubania riziki, anaanza kuongea ongea. Amwambie mwanangu, binti yangu, naenda kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sinia. Ndiyo matokeo yake akakatwa kichwa. Sasa
Isaya Benson Mwakilembe, nataka nikuulize, je, unataka kutengeneza Biblia yako mwenyewe? Narudia tena swali. Je, Isaya Benson Mwakilembe, je, unataka kutengeneza Biblia yako mwenyewe? Maana hii Biblia inaonekana imeongea uongo. Inaonekana kila kilichoandikwa humu, maisha ya watu walioandikwa humu ni uongo, ila wewe una ukweli ulio zaidi ya ukweli ulioandikwa katika Biblia. Kwa sababu nazidi kukuona unazidi tu kuipotosha jamii. Sasa watu kama nyie inatakiwa muwekwe sawa. Yaani watu kama nyie mnatakiwa muwekwe sawa, msije mkajiona ni wenye hekima machoni penu wenyewe, na msije mkawa sababu ya kupotosha jamii ikamwacha Mungu ikaenda katika uelekeo wenu wa kishetani uliopotoka. Wewe ndiye uliyeongea ukasema kwamba ndoa ya mke mmoja kwa Wakristo ni ushetani. Wewe ndiye umerudia kauli ya baba yako GeorDavie ya kusema kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa mkurupukaji na ndiyo maana alikatwa kichwa, aliuawa, aliuacha wito wake, akaanza kupambana, kukemea mamlaka, akaenda ikulu kwenda kuwakemea watu, wakati ule ulikuwa sio wito wako. Mimi nataka nikuulize swali. Je, unataka uanzishe Biblia yako mwenyewe? Kwa sababu Wakristo Katiba mama ni Biblia. Sasa wewe Isaya Benson Mwakilembe, unavyoyakana yote yaliyoandikwa katika Biblia hii. Kwa mfano, kwa habari ya Yohana Mbatizaji, Yesu Kristo anakiri yeye mwenyewe kwamba katika uzao wa wanawake hapana aliye kama Yohana. Labda nikusomee katika Mathayo Mtakatifu sura ya 11 na mstari wa 11, anasema, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Yesu anakiri, anasema katika uzao wa wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Sasa wewe ni nani ambaye unamkosoa Yohana na kusema alikuwa mkurupukaji? Yesu hakuongea kauli kama hiyo, ambaye ndiye mkuu, ambaye ndiye nabii mkuu kwa mjibu wa ulivyosema wewe. Yesu mwenyewe mwana wa Mungu hakuongea maneno ya makufuru kama haya, kama hayo unayoyaongea. Hakuongea kufuru nzito kama wewe unayoongea. Aliishia tu kusema kwamba katika uzao wa wanawake hakuna aliye mkuu kama Yohana. Sasa wewe ni nani unayesema kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa mkurupukaji, aliacha wito wake akaenda kwanza kuwakemea watu Ikulu, kuambia kwamba, kumwambia Mfalme Herode si halali kumwoa mke wa ndugu yako, akakatwa kichwa. Kwa ina maana kile kitendo cha kukatwa kichwa kwake alikosa hekima, alikuwa mkurupukaji. Ina maana wote waliouawa kwa kukemea dhambi, kwa kukemea uovu, kwa mtu awaye yoyote, haijalishi ni mamlaka, haijalishi ni jamii, haijalishi ni mtu yoyote yule, wote wale walivyouawa kwa sababu ya kwenda kinyume na uovu, kwa kwenda kinyume na utaratibu wa ulimwengu ulivyo, hao wote walikuwa wakurupukaji kwa mjibu wa maneno yako. Wewe ni nani ambaye una sifa na uwezo wa kumpinga na kumkemea Mbarikiwa Mwakipesile? Yaani nimeipitia klipu yako, klipu uliokuwa unamweka sawa Mbarikiwa. Nimeipitia hiyo klipu yako, nimezisoma komenti asilimia zaidi ya 90 wanakupinga na wanasema huna uwezo wa kupingana Mbarikiwa Mwakipesile. Mbarikiwa Mwakipesile yule amenyoka, anaisema kweli, yule hapindishi chochote. Vijana wa sasa hivi, yani njaa inavyowasumbua, umaarufu mnavyofukuzana nao, mpaka mnaamua kufanya hata makusudi ya kishetani. Mimi najua kipo kitu nyuma yako kinachokusukuma. Ipo nguvu ya kishetani, upo uwezo wa kuzimu unaokusukuma mpaka kuongea hivyo. Mtu kabisa kabisa mwenye roho ya Mungu hawezi akawa na ujasiri wa kuweza kuongea maneno hayo. Lazima hofu itamshika ndani ya moyo wake, ataogopa kuongea maneno kama hayo. Unasema unaongea ukweli. Najua kwa dunia ya sasa hivi inajaribu kubadilisha ukweli kuita ubaya na ubaya kuita ukweli. Kwa mimi najua nyie wana wa giza hakuna chochote kitakachowapata, kwa sababu mnakwenda kwenye uelekeo wa giza, mnakwenda kwenye uelekeo wa baba yenu Shetani. Na ndio maana nani atawapiga vita? Nani atawapiga vita? Kwa sababu injili kabisa kabisa, injili ni kifo. Injili ni kifo. Ameuawa Yesu, aliwekwa msalabani akauawa. Sembuse sisi. Aisee. Vijana mnapambana sana. Vijana mnapambana kutafuta umaarufu. Vijana mnapambana kutafuta viewers. Yaani wewe unao ujasiri wa kumwambia Yohana Mbatizaji alikuwa mkurupukaji. Unao ujasiri wa kuongea mbele ya watu kusema kwamba ndoa ya mke mmoja kwa Wakristo ni ushetani, ni makusudi maovu ya wazungu. Wewe Isaya Benson Mwakilembe, wewe